Majina naitwa Godfrey Amani, mtumishi wa Mungu wa huduma ya God is Mercy Ministry. Niko hapa leo nataka nikuombee. Nataka nifanye maombi kwa ajili yako. Maombi nitakayofanya leo kwa ajili yako ni ili uweze kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla hujafunguliwa, hebu kwanza tuangalie kidogo Biblia inasema nini. Ni kweli tumefungwa? Wengine wanaamini hatujafungwa, wengine wanaamini ni bahati tu mbaya au ni mikosi, lakini hatujui kama hata hiyo mikosi pia ni vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuangalie kitabu cha Isaya sura 42 sura 22, nayo inasema hivi: lakini watu wote hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Isaya anatuambia kwamba anaambiwa na Mungu kwamba watu wote hawa wamefungwa, watu hawa wote wametekwa. Bwana Yesu asifiwe. Wamefanywa kuwa mateka, wamewekwa kwenye mashimo, wala hakuna asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nimeona hapana, hatuwezi kukaa. Tunatembea barabarani tunakuta vijana wamelewa, vijana wadogo wanafanya mambo ya ajabu, wengine wanabaka, wengine wanavuta bangi wakiwa na umri mdogo, hata miaka 18 wengine hawajafika. Mara kuna panya road, tunaona jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunashindwa kujua kwamba si sasa hivi vijana wetu wametekwa, wamama wametekwa, wababa wametekwa. Unakuta mama mtu mzima anatembea na mtoto mdogo au anafanya mambo ya ajabu na mtoto mdogo, au baba mtu mzima anavizia wanafunzi. Unakuta wengine anafanya mambo ya ajabu. Wako wengine ni watumishi wa Mungu wakubwa, lakini hawajui kama wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 tunaona pale tumepewa mamlaka. Chochote tutakachokifunga duniani mbinguni pia kinafungwa. Chochote tutakachofunguliwa duniani mbinguni kimefunguliwa. Kwa maana yake tumepewa ufunguo wa kuyafungua haya ambayo yalikuwa yamefungwa. Watu hawa ambao wamefungiwa kwenye mashimo, tumepewa mamlaka, tumepewa chochote cha kufanya ili tuweze kuamua waweze kutoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jioni ya leo nimeona nikushirikishe jambo hili ili niweze kukuombea. Yamkini umefungwa, yamkini dhambi zimekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo vipo kadhaa, kama tutaangalia kama vifungo viwili tu. Kimoja, viko vifungo vingi, lakini miongoni mwa vifungo vingi tutaangalia viwili. Kimoja, kuibiwa na kuibiwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wengi wanaweza wakaona wanafanya ni sahihi, lakini kumbe wameibiwa ufahamu. Biblia inasema kuna mahali kwamba ukimtumikia Mungu duniani utaipata mara 100, mbinguni unapata uzima wa milele. Lakini mwingine anaanza ameona magari, amepata magari mawili, akaona inatosha kabisa, magari mawili mimi ni tajiri. Kumbe kafungwa ufahamu. Usikute mara 100 yake ilikuwa na magari 10. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kaona magari mawili yanatosha, ni kwa sababu amefungwa ufahamu. Wako wengine wanakaa maisha yalivyo, wanaona ndoa zimeharibika, wanaona watoto wanaharibika, anaona kama ni kawaida, vijana wameingia kwenye digitali kubwa, kumbe ni umefungwa ufahamu. Leo nataka tukafungue fahamu zilizofungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifungo cha pili tutachokiangalia leo ni kufichwa kwenye magereza. Watu wengi wamefichwa kwenye magereza, hawajui kama ni magereza. Mwingine anaweza akaona kwamba ana wanawake watatu, mwingine anaona na wanaume sita, anaona ni jambo la kawaida, anaona sifa, anajiona mzuri, anajiona handsome, anajiona na pesa, akijua kwamba amefanikiwa, lakini hajui kama ni gereza lake lililofungiwa humo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tunataka tukutoe kwenye gereza hilo. Nafikiria tukutoe kwenye gereza hilo. Kuna gereza la umasikini, kuna gereza la kutokumtumikia Mungu, kuna gereza la dhambi. Umefungiwa huko. Tunaona Paulo na Sila walifungiwa kwenye magereza. Baadaye walipomsifu Mungu, Mungu aliwatoa kwenye magereza. Ukiwa kwenye gereza huwezi kufanya jambo jingine tofauti na kile ambacho kipo ndani ya gereza. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaona anafanya, anaimba vizuri, kumbe yuko ndani ya gereza. Kwa hiyo anaimba kwa kiwango kile ambacho kwenye gereza. Hawezi kufanya kikubwa zaidi hapo kwa sababu amefungiwa sehemu ile ile moja. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaona kwamba nikikaa hapa inatosha, lakini hajui kama yuko gerezani. Tunatakiwa tutoke tulipo. Uchumi wetu umefungwa, tumeitwa maskini katikati ya mazingira magumu, na sisi tunasema mazingira ni magumu, tunasema maisha magumu, tunaona ni jambo la kawaida, kumbe ni gereza letu. Mwingine gereza lake ni uchumi, uchumi umekuwa wa chini, anatafuta hela kwa shida, anafokea watoto, sina hela, kuna hiki na hiki na hiki, anasahau kumbe ile tamko sina hela kila siku lipo ni gereza kwake. Mwingine yupo kwenye kansa, mwaka wa 3, mwaka wa 4, mwaka wa 5, anaona ni kawaida, kumbe ni gereza lake. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeona tutoke kwenye magereza hayo. Leo nimeona tufanye maombi ya kutoka kwenye magereza kama hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kwa sababu tumepewa mamlaka, chochote utakachokifunga duniani mbinguni kimefungwa. Chochote utakachokifungulia duniani mbinguni kimefunguliwa. Leo nataka tufunge, leo tufungue kwanza magereza, alafu tuwatoe watu huko, tufungue minyororo, tuwatoe watu huko, tufungue makufuli yaliyofungiwa katika milango na mikono na kila sehemu, katika ufahamu wa watu, katika kila sehemu. Kama mtu amefungiwa gereza la magonjwa, tumtoe kwenye magonjwa. Kama mtu amefungiwa kwenye gereza la umaskini, atoke kwenye umaskini. Kama amefungwa kwenye gereza lolote ambalo mengine sikuyataja, yako mapepo kadhaa kadhaa, yako mambo mengi. Mwingine unakuta anaumwa anasema huu ugonjwa wangu. Mwingine ni ulemavu, anasema mimi ni mlemavu. Hakuna physician, hakuna biologist, hakuna doctor atakayesema mimi nikae sawa sawa, unless otherwise waniweke mguu wa plastiki. Lakini ili unaweza ukaona ni gereza lako, ikawa ni gereza lako ukasema siwezi kutoa. Lakini Yesu aliweza kuwaponya watu wengi. Aliponya vilema, aliponya vipofu, wasiongea waliongea, mapepo waliotoka, na amesema kwamba mtafanya zaidi ya nilivyofanya mimi. Maana yake yako magereza mengine tunayakuza kuwa magereza, tunafanya ndio maisha yetu, lakini tunatakiwa tutoke huko. Siku ya leo amini kwamba lazima utoke huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mwingine hatambui, hajui imani ya Yesu Kristo ni nini, hamjui Yesu. Sasa inawezekana akaona ni sawasawa nilivyokuwa tu huku niko hivi, lakini hajui kama hilo pia ni gereza. Basi kwa sababu ya hivyo tutaingia kwenye maombi mafupi ya kwanza yule ambaye hajaokoka au hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake aweze kumpokea Yesu. Baada ya kumpokea Yesu ndio tuanze kufanya maombi ya ukombozi ya kuotoa kwenye magereza kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama ndugu yangu unatamani kumpokea Yesu leo, kama unatamani kumpokea Yesu kuwa na Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili akiingia ndani yako aweze kufanya ulinzi, fuatisha maombi haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naziungama dhambi zangu zote na kuziacha. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kunisamehe dhambi zangu na kuzifuta zote. Kwa jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaingia kwenye maombi sasa kwa ajili ya kufunguliwa. Tunaingia kwenye maombi ili tukafunguliwe, ili tutoke kwenye magereza ambayo shetani ametufungia, ametuonea kwa miaka mingi sana. Mwingine ndoa yake imekuwa ni mgogoro kila siku. Mwingine anasema nitaolewa leo, nitaolewa kesho, nitaolewa kesho kutwa. Anapata huyu anamwacha, anapata huyu anamwacha, anapata huyu anamwacha. Anasema mimi maisha yangu ndo haya haya, kuolewa mimi kwangu hamna. Nipate mwanaume nizae niishi tu katika jua. Hapana, hilo ni gereza. Leo lazima tutoke. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaingia kwenye maombi, tusome kitabu cha Marko sura 9 mstari wa 23. Marko sura 9 mstari wa 23. Tutasoma, Yesu akawaambia, ukiweza, yote yanawezekana kwake yeye aamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini yote yanawezekana. Mungu anafanya pale unapoamini. Unaposema mimi naamini nitatoka kwenye gereza la umasikini. Mimi naamini biashara yangu itarudishwa. Mimi naamini nilifukuzwa kazi nitarudishwa kazini. Sijapata kazi nitapata kazi. Sina ada ya watoto nitapata ada ya watoto. Haijalishi una elimu kiasi gani. Mungu ameingia ndani yako, anakujua na atakusimamia na atalifanya hili, ila ukiamini. Kwa tunaenda kuomba, amini kwamba Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono wako kichwani. Fuatisha maombi haya. Tutaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako wakati huu Bwana, nikimleta mtumishi wako, nikimleta mtoto wako. Mwingine amekupokea leo Kristo, anategemea kupata mabadiliko kutoka kwako. Bwana Yesu, wakati huu sasa ninaenda kurejesha kila kilichoibiwa, kila ufahamu ulioibiwa, ulioibiwa na shetani, ulioibiwa na mapepo, kila ufahamu uliochukuliwa katika jina la Yesu Kristo, ufahamu uliofungwa kwenye misitu mikubwa, kwenye miti mikubwa, kwenye njia panda, katika kila sehemu, akafunguliwe saa hii katika jina la Yesu Kristo. Kila ufahamu uliofungwa, sikiliza saa hii, ninakutoa ulipo Kwa jina la Yesu Kristo ukaondoke sahi, niking'oa kila mizizi iliyoshikilia, kila makamba iliyofungia ufahamu wa mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu, ukatoke sasa huko, ukamfate muhusika, ukamfate muhusika, ufahamu wa uchumi, ufahamu wa afya, ufahamu wa ndoa, ufahamu wa biashara, ukamrejee sasa katika jina la Yesu Kristo. Kwa kila aliyefungwa kwenye magereza, magereza ya kimapepo, magereza ya kimasikini, magereza ya kiuchumi, magereza ya kiafya, kila magonjwa, kila dhambi iliyong'ang'ania watoto wa Mungu, kwa jina la Yesu natuma moto, natuma moto huko uliko, kila minyororo iliyowashikilia ikawaachie, ikavunjike, makufuli yakawaachie, yakavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Kila vifungo ninaviharibu na kuvivunja katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Asante kwa sababu umewapokea watoto wako. Asante kwa sababu umewaponya watoto wako. Asante kwa sababu umefungua fahamu zao, umerudisha wao katika jina la Yesu. Asante Kristo kwa sababu umefanya, sio sisi tumefanya, sio mimi nimefanya, ila ni mkono wako Kristo, ila damu yako imetakasa, ila damu yako imetenda. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi amini kwa sababu Mungu amefanya. Amini kwa sababu Mungu ametenda. Amini kwa sababu Mungu amesema, tukiamini itakuwa. Kwa tengeneza imani, Mungu amefanya kwa ajili yako. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akubariki sana, akubariki uendako, abariki kazi yako, abariki kila kitu unachokifanya katika jina la Yesu Kristo. Pia mtumishi wa Mungu mpendwa katika Kristo, ninakushauri usiache kumshukuru Mungu pale unapoona matokeo yanatokea. Kuna wengine wanamshukuru Mungu kwa maneno kwa sababu hawana kitu. Wengine wanaweza kumshukuru Mungu kwa kitu chochote alichokuwa nacho. Kama anakuwa na sadaka ya shukurani, kamshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa sababu umetenda. Mwambie Mungu asante kwa sababu umefanya. Isingekuwa wewe Mungu nisingefanya. Basi Mungu na akubariki na uwe na jioni njema. Amina.